Na baada ya siku kadhaa za shutuma na lawama za kutojali maslahi ya Wakenya wanaotaabika nchini Uchina, serikali ya Kenya leo imezungumzia suala hilo. Japo imejutia mahangaiko ya Wakenya hao, Wizara ya Mashauri ya Kigeni inasema yaliyojiri nchini humo ni mikakati ya Uchina katika kujaribu kudhibiti virusi vya corona, kama anavyotueleza sasa mwanahabari wetu Nimrod Taabu.
We are just walking on the road.
Ni matukio ambayo yameshangaza bara zima la Afrika, raia wa asili ya Kiafrika nchini China wakifurushwa kutoka makazi yao.
If you seize Nigerian passport, it's like you are seizing Nigeria as a whole.
Kisa na maana, wanakongamana ndani ya nyumba na kupelekea kusambaa kwa virusi vya corona, huku wengine wakidaiwa kuwa nchini humo bila kibali. Baada ya kimya cha muda mrefu, hatimaye serikali ya Kenya imezungumzia kufurushwa kwa Wakenya na kuachwa barabarani wakiteseka.
We know for a fact two things. First, that part of the challenge that the authorities faced is that they did not want to have many people living together in one flat. So you're right about that. And so they were put in a situation where their instructions which were interpreted as eviction, which were really about social distancing.
Balozi Macharia anashikilia kuwa hatua ya kuwafurusha ilichukuliwa na serikali ya Uchina kwa kuwa inajaribu kuzuia watu kutangamana au kuishi pamoja ndani ya nyumba moja kama wafanyavyo Waafrika wengi ughaibuni.
If you're living in a country unregistered and illegally, when there's a crisis, you get smoked out. Because, for example, if you're living too many in a flat, then the rules are now applied forcefully because you're trying to save people's lives, you're trying to stop the spread of the virus.
Hata hivyo, maswali kuhusu iwapo serikali ya Kenya imewasiliana na ile ya Uchina na aliko balozi wa Kenya nchini humo Sarah Serem hayakupata majibu thabiti.
We have engaged them bilaterally, yani Kenya and China. We have engaged them regionally, Kenya, Uganda, Tanzania, the ambassadors working together in China, saying this is unacceptable, this must be resolved. And we have engaged them continentally.
Badala yake, Balozi Macharia amemsifu Balozi Serem.
If we have an ambassador who has shown herself to be dedicated and outstanding, anybody who has followed her on social media, I'm sorry, you cannot fault that lady.
Haya yanajiri wakati ambapo mataifa ya Nigeria na Ghana yakiwahoji mabalozi wa Uchina na kuwaonya dhidi ya kuwatesa raia wa mataifa hayo. Muungano wa AU kupitia mwenyekiti wake pia umekutana na balozi wa Uchina katika muungano huo na kumpasha kuhusu tetesi zao.
All the assurances that we have now received from the Chinese government tell us that this is not something they want to continue to tolerate.
Huku Kenya ikitapatapa, wengi wana maswali kuhusu jinsi Kenya inavyowashughulikia raia wa China kila mara wanapopatikana hatiani, ikiwemo kuwa nchini bila kibali. Baadhi yao huchukuliwa kutoka makazi yao mchana peupe na kuwasilishwa kotini kabla ya kurejeshwa makwao. Kwa nini serikali ya China inafanya tofauti? Kwa sasa haijabainika iwapo Kenya itawarudisha nyumbani Wakenya 100 ambao wamedaiwa kuwa nchini China kinyume cha sheria. Nimrod Taabu, Runinga.